Amen.
Lakini kile kinachotendeka siku hizi, waabuduyo wamekuwa ni waabudu wasio wa roho na wasio wa kweli.
Yes. Yes.
Anaabudu kwa uso, lakini moyoni hayuko.
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unajua ni kwa nini Kenya inapitia suffering and tragedies?
Napitia mahangaiko na shida.
Ni kwa sababu Wakenya tumeona dhambi kuwa kitu cha kawaida.
Amen.
Siku hizi niambieni, kuna roho na kweli hapa? Waimbaji wanaimba, wamepanga laini, huyo ako huko na yule wa mwisho pale hawasalimiani. Hata ukisema salimia jirani yako, mwambie Yesu anakupenda, hawezi akamsalimia, kwa maana kuna chuki.
Yes.
Huyu akiwa anaimba, huyu ashiki mic, anapeana wengine wabaki, maana yeye ni mtakatifu, nyimbo ya mwenzake ni mbaya, hafai kuibaki.
Yes.
Lakini tunaenda mbinguni na tunaabudu katika roho na kweli. Siku hizi tunaabudu, lakini wengine watu wanalia kwa ajili yetu, wengine wanateseka kwa ajili yetu, tunatesa wengine, tunafuruka wengine, wanalia huko nyumbani, huko majirani, huko tuliokopa pesa, tunalaaniwa. Lakini tuko hapa tuabudu katika roho. Nisaidie kujibu. Nisaidie kujibu. Wewe sema tu na kweli, hiyo tosha. Hii hautaielewa saa hii, lakini ukishafika kwako nyumbani umeketi, ndio utaanza kuiwaza na kuiwaza na kuielewa na kuijua.
Amen. Yes. Amen.
Kwa nini mafuriko? Wacha kwanza tusiingie kwa mafuriko. Mombasa
Yes.
beach imekasirika saa hii na imefungwa, hakuna kuogelea. Kwa nini beach imekasirika, hakuna kuogelea? Number 1, usherati unafanyikia kwa maji. Wengine ni wanaume kwa wanaume, wengine ni wamama wazee na vijana wadogo, wengine ni majibaba wazee na wasichana wadogo. Hapo kwa beach ndani ya maji. Unataka kusema Mungu aliyeumba maji hatakasirika? Wengine wana afya mimba na kupeleka hiyo damu ya watoto na vile vitoto vimekufa huko baharini. Nenda uliza wale watu wa Beach Boys, waulize mnaokota watoto wangapi kwa hii beach kila siku? Utashangaa. Lakini tunataka Mungu anyamaze tu, tuendelee na maovu yetu. Mungu aendelee tu kutubariki. Tubariki Baba. Tumepeana mimba, tumepeana pesa, imeenda imetolewa, imetupwa kwa mito. Saa hizi mito imejaa Nairobi. Sasa Mombasa, be prepared. Yenu nayo inakuja kukasirika. Maana watoto wametupwa kwa mito, watoto wametupwa kwa dams za maji, dams zimejaa kule Kiambu, sijui Kiambere, sijui wapi. Damu zimejaa. Wanasema hawajawahi ona maji yakiwa mengi kama yalivyo. Kwa nini? Mungu anasafisha uovu ambao wanadamu wameufanya, na akisafisha wengine wanafariki.
Yes. Amen.
Hebu niambie wewe mama kanisa, kule kwenu mahali mlikuwa maji yalikuwa hamuwezi pitia, mtu hawezi lima, hawezi jenga. Sasa hivi ukienda kuna maji? Hakuna. Hata kule mlikuwa mnateka maji, wewe ukiwa msichana huenda hakutekwi maji. Uongo ama ukweli? Wale mko hapa, kwa nini maji yalipotea? Tunasingizia, unajua ni ukataji miti. Hakuna. Wewe huwezi wafanyia uovu kwa maji yenye watu watatumia, na Mungu akae akiangalia watu wakinywa damu ya mtu aliyetoa mimba, watu wakifanya, wengine wakiuania ndani, na Mungu anaangalia. God is not a man. Mungu si mwanadamu aseme uongo wala jute kulifanya jambo lolote.
Amen.
Yes.
Macho yake yanaangalia duniani kila mahali kuona ni nani aliye mkamilifu, muovu na mkamilifu. Nimesema muovu, hata amesahau. Nimesema mambo haya mtayakumbuka mkiwa nyumbani. Mkishaona vitabu.
Mbaya na mwema.
Ingine ya Kisungu inasemaje? Hapo mbaya na mwema. Ingine yako inasemaje? Hivyo hivyo. Kuna ingine inasemaje? So Mungu kazi yake, macho yake haiblink, haisimi, halali, hasinzii. Macho yake iko duniani kote inaangalia. Anaangalia mwabuduo halisi katika roho na kweli.
Yes.
Roho na kweli, kuna mambo yenye mtu anawasa kwa moyo
Amen.
ya kuua wengine, ya wengine wasiendelee, ya wengine wasiwe sawa machoni pake.
Yes.
Kuna mtu akiona mwingine tu amenyanyuka kidogo na kanguo kazuri na vitu vizuri kwake, karoho kanamuinuka hata akusalimii. Lakini mko kanisa moja, salimia jirani yako kwa jina la Yesu, hakupi mkono. Licha nini? Hujamkosea, hujamtukana, umevaa vizuri. Hujamkosea, hujamtukana, umesonga vizuri. Hujamkosea, hujamtukana, umevaa kiatu kizuri. Lakini anasema hata yeye anataka kwenda mbinguni. Na kuambia hii mbingu ni ngumu kuingia.
Yes. Amen.
Maandiko inasemaje katika Timothy? Siku za mwisho. Maandiko inasema siku za mwisho utakuwa na nini? Second 3.
Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo, mlango wa pili mstari wa 3.
Second 3 from verse 1.
Mstari wa 3 kuanzia penyewe inasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. 2.
Sikia, ngoja kwanza.
Amen.
Siku za mwisho
Kutakuwako nyakati za hatari.
hatari ni gani? Muulize jirani, hatari ni gani? Alafu muulize umeona hatari ama bado? Anangoja siku ya mwisho gani? Kuna siku nyingine ya mwisho anangoja. Siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Vilio vitakuwa huko, vilio vitakuwa kule, vilio vitakuwa huko, maombolezo yatakuwa huko, njaa itakuwa hapa, mafuriko yatakuwa huko.
Yes. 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 Yes.
Inatendeka ama itendeke? Kwa nini? Tumemuasi Mungu. Mstari wa pili.
Mstari wa pili unasema hivi: maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi.
Aha. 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 Aha.
3.
Aha. Tosha.
Amen. Amen.
Rudia mbili.
Mstari wa pili nitarudia.
Aha.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda, yaani siku za hatari.
Yes.
Sasa angalia hivi, ukisikia hii imekukusa, jua siku za hatari zimefika. Ya kwanza
Yes. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
wanajipenda wenyewe. Nimekusia kujipenda wenyewe. Nikiona Dismas anainuka, nafaa nimkonge nyundo, rudi chini. Nikimuona Shemu anainuka kidogo na mkonga nyundo. Nikimuona Mama Blessing anainuka na ujumbe mzuri na mtunga msumari. Paluni nafanya nini? Mrs. Shibukula alikuwa mwalimu mzuri ya? Lakini akakubali misumari zikamtunga. Yuko wapi? Ukitaka Kushika kanisa ndio msashike ni mama. Sasa anza kumwambia yuko hapa, naongea akiwa hapa. Msimpelekee akiwa nyumbani mkaongeza chumvi na sukari, naongea akiwa hapa. Sasa vile yeye haji, mzee yuko hapa. Ikiwa unataka kujua, the prayer of a woman is a prayer for the husband.
Ya kwamba mwanamke mwombezi pia anapenda mwanaume mwombezi.
Hata kama mmeo hajaanza kwenda kanisani, lakini we mama uko hapa, you pray for your husband.
Yes. Unapomwombea mume wako,
Ndio maana mmeo ana succeed.
amen, mume wako atafaulu.
Wacha kuomba uone hiyo nyumba vile inakaa sasa.
Yes.
So mtu akiinuka tu umbea unamuendeanga. Tena wenye wanamuendea na umbea atajifanya anampelekea kitu kizuri. Lakini message amebeba ndio zaidi ya hicho kitu amebeba. Mimi saa zingine naangalianga hapo wakati watu wanatungwa misumari wanarudi nyuma, naangalia shangaa sana. Mtu alikuwa mtoaji mzuri anatungwa msumari anaacha kutoa. Naangalia mpaka natingiza kichwa. Mtu anakuja na moto, anashika huduma hii vizuri, anatungwa msumari, anatulia. Siku moja nikawa nauliza Mungu, nifanyeje? Mungu akanipeleka kwa kitabu kinachosema cha Mathayo ya kwamba watu walipanda mbegu wakaenda wakalala. Asubuhi walipoamka ngano imemea na magugu imemea. Akawaambia nendeni mung'oe magugu. Walipong'oa magugu ilifanya nini? Iling'oka na ngano. Alafu wakarudi wakamwambia tuking'oa magugu ngano pia inafanya nini? Akasema acheni magugu na ngano. Nikasema Mungu umenijibu. Wacha niache magugu na ngano. Yule atashinda majaribu ya kutungwa misumari ndio Jerusalem. Yule atashindwa na misumari aende na mawingu. Hiyo ni neno, si mimi. Katika huduma lazima kuwe na kipimo cha level unaenda.
Yes.
Wengine hupitishwa kwa level na chakula na kifedha, wengine hupitishwa kwa level na fitina.
Amen. Yes.
Nikwambie kitu wanangu, chochote unachofanya kwa nyumba hii, benefit is for the Lord.
Manufaa ni kwa Bwana.
Benefit is for the Lord, not for me, not for my wife, for the Lord.
Si kwa mchungaji au mke wake, ni kwa Bwana.
Ngoja nikwambie kitu. Hata kama ulitoa fedha yako ukampatia pastor mlevi mahali, pastor msherati mahali, benefit yako uliyoitoa kwa maana ulikuwa unajua unabariki Mungu, that blessing it is yours, haiwezi badilika.
Hiyo baraka ni yako, haiwezi badilika.
So usisikiange uchungu kwa maana nilitoa na yule akalewa nayo.
Yes. Yes.
Wewe ulijua unatolea Mungu. It's like unasaidia kiwete, unampa pesa anunue chakula.
Yes. Yes.
Huyo kiwete umempa 100, unamkuta yuko kwa chang'aa na kunywa na hiyo 100. What will you do?
Utafanya nini?
Utamfuata umnyang'anye hiyo 100? Unajua ulibariki kiwete, that is all. Wewe achia mengine mu. Na ukipanda mbegu, usirely kwa mbegu moja, hii niliyopanda na ngojea imee mpaka izae. Panda hii, panda hii, panda hii, panda hii, panda hii.
Yes.
Haujui kati ya hizi mbegu zote ni ipi itakayoinuka na wewe.
Amen.
Siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda. Unanionaje? Niko aje leo? Sasa mwenye anaambiwa unaonaje mpaka yeye anakasirika. Ama nadanganya? Kila siku mimi nikikwambia unanionaje leo, si utakasirika siku nyingine? Kwani mimi ndio kioo? Hakuwa na kioo nyumbani. Watu wenye kujipenda. Na maandiko yakasema apandacho mtu, apandacho mtu Akipanda muembe, akipanda maharage, muulize mwenzako ulipanda nini? Watarajia nini? Kama ulipanda umbea kwa kuvunja watu mioyo hapa. Maandiko inasema aliyerudisha mdogo wa Hawa nyuma anastahili kufungwa kamba shingoni na iwekwe jiwe na afanye nini? Wewe nikuulize, ufike pale kwa bridge unajua kuogelea, lakini mtu akufunge kamba na afunge tight na achukue jiwe kubwa na arushe kwa maji, na wewe pia uende. Una uhakika ukilala hapo tukikuja kesho uko mzima? Kwa nini? Si wewe ni mwogeleaji bondia? Fikiria hiyo, Yesu alimaanisha nini? Yaani anayerudisha mtu kwa imani nyuma anastahili mauti.
Yes. Amen.
Wewe umerudisha wangapi nyuma? Wangapi tu umerudisha nyuma? Wengine hata mlirudisha watu nyuma mpaka kanisa ikafungwa mlango kwi, hakuna mshirika. Kwi tu watu wakaenda. Lakini hii kutosha, ukaona Jerusalem pia kunafaa, ukaingia pia Jerusalem. Hapa nitakuombea jiwe lifungwe shingoni. Hiyo utasema. Wale wenye kujipenda wenyewe, wenye yani ikifika kwa fedha usiambie mtu atoe.
Wenye kupenda fedha.
Mtakosana. Walisema tunatoa, wewe utatoa. Mimi sitoi. Wewe unatoa, mimi sitatoa. Hiyo roho mimi niliiona nikiwa kiongozi wa vijana tukiwa na Pastor Evans Kadongo.
Yes.
Nimesema vijana tunanunua mishipi na saa ya kanisa kubwa. Kijana mmoja akarudi nyuma akakusanya wengine akawaambia, wewe unatoa, mimi sitoi, wewe unatoa, mimi sitoi. Tulitoa mimi na Evans na Mapenzi. Watu wangapi? Tukanunua mishipi yote, tukanunua na saa, tukaweka kanisani. Na hatukusema ati tulinunua wawili ama watatu. Tulisema vijana wote wamefanya nini? Na bishop akatuita sote mbele, tukaenda kuombewa. Wangapi walipokea baraka, wangapi walipokea laana? Si kila mtu atakuja hapa mbele atapokea baraka. Kuna wale watakuja hapa wabebe laana, kuna wale watakuja hapa wabebe baraka.
Amen. Yes. Amen.
Mimi nikichukua uteo nipatie mama Wamboi, nichukue pesheni nimpe mama kanisa, nichukue inaitwa shimwelo, mnaijua ile ya kusagia unga ile ya nyumbani, nimpatie mama kanisa, alafu niwaambie nendeni mlete maji mtoni. Nani atafika na maji hapa? Na wauteo na washimwelo? Mama nani anasema shimwelo ni inaitwaje kwa Kiswahili? Hadi ile ya kusakia unga basi. Ile inashonwa na najua nyinyi mnatumia ile ya kuweka hapa. Sasa kama hiyo ukienda na hiyo mtoni utakuja na maji. Watakuwa wenye kujipenda.
Kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha.
Fedha hapo hapo kwa fedha ndio kazi. Hapo kwa fedha hata makanisa mengi yamefungwa kwa sababu pastor amependa pesa. Ikiwa ya mchango pastor amekula. Ikiwa ya nini pastor amekula. Fedha. Na tena kuna kitabu kingine kikasema kupenda fedha zaidi ni njia moja ya kufuata nani? Shetani. Maana nikipenda pesa niko tayari niingie Illuminati, niendeshe gari mzuri. Wananiambia kwa mwaka mmoja utatupa mzee mmoja na mama mmoja. Nawaambia haina neno. Sasa mtu akifariki hapa nawaambia tulieni. Yesu ametoa na Yesu amechukua. Sasa hii matanga msisutuke, sisi mimi kama pasta wenu nitakaramia. Na nyinyi hamjiulizi pasta anakaramia ametoa wapi hela?
Mungu
Yule adui yako apate rafiki yako amwambie hapa nakupatia 10,000, twende kotini na useme ulisikia akinitusi mimi umbwa. Sasa wewe unafurahi unasema rafiki yangu hata nisaliti, anasimama kwa mbao. Wewe ndio Judith, mimi ndio Judith, Judith, ulikuwepo tarehe 6 mwezi wa 4. Nini kilifanyika? Nilikuwa na rafiki yangu huyo mama kanisa na huyu ambaye ni jirani yake akakuja, wakagombana, lakini la ajabu rafiki yangu akamtusi umbwa hii. Na lawyer anasema basi shuka. Message imefika. Sasa wewe unashangaa, yani rafiki. Sasa ukimfuata unasema mbona umenisaliti? Naye anakuambia mimi mambo ya hukumu mimi nasema tu ukweli. Unajua mimi ukweli nasema tu ukweli. Fedha inaweza
Yes.
fanya mtu, hata fedha ndiyo ilifanya Yesu akauzwa 30 bob, 30 bob.
One.
Wewe hujawahi ona walevi wamegombania sigara ya shilingi ngapi? 5, na ameua mwenzake na kisu. Kuna askari nasikia aliua mtu kwa baa, kampiga risasi kwa shilingi 100. 100 hii pesa.
Wenye kujisifu,
Wenye kujisi, yani nataka unisikie ukinisifu. Nisikie ukinisifu nasema wewe ndio mzuri, kula 5, kula 10. Tuko na watu kama hao kwa makanisa. Siku za mwisho.
wenye kiburi.
Wenye kiburi. Sasa mwenye kiburi huwa hajijui, lakini majibu yake. We mama fulani, simama hapo kidogo, mmeacha kanisa ikiwa chafu. Anaambia mwenzake, sisi ni maiti wake. Alafu anacheka. Hey, hey. Ulikuwa wasemaje? Kiburi kikiwa kwa mtu hajielewi mpaka uambiwe una kiburi. Halo. Siku ya harusi ya Karo tulikuwa na Pastor Evans. Sasa Pastor Evans hajui kuendesha pikipiki. Jimson akakuja baadaye pia hawezi kuendesha pikipiki. Tunahitaji kuni. Ilibidi nitoke na pikipiki niende nifunge kuni nilete. Watu waliponiona na kuni waliniambia hata pastor unaenda kuleta kuni. Kiburi cha wachungaji. Neno mtumishi inamaanisha utumikie watu.
Amen.
Huyu pastor alitumikia watu siku ya harusi, akawapikia, akawalisha, tena akawawa, alikuwa wa kwanza kuingia, tena akawa wa mwisho kuondoka. Hiyo ndio utumishi. Utumishi sio wewe utumikiwe, yaani uletewe kila kitu mezani kama mfalme. Yesu akawaosha miguu.
Yes.
Halo. Lakini nao walio chini ya mtumishi wasipokumbuka kufanya kazi yao, mtumishi akifanya kazi yao hawatapata blessing yoyote.
Amen.
Tuendelee.
Wenye kutukana,
Wenye matusi sio kitu. Hata nishawahi sikia mwingine ametusi mwenzake hapa hapa kanisani wakiwa tu hapo nje. Na alipoitwa na mmoja wa viongozi hapa aulizwe, alikataa na akaenda. Cha kwanza ni kiburi, cha pili ni matusi bila kutaka kujua. Na ameokoka anaenda mbinguni. Labda si hii mbingu naijua. Munisaidie hapa. Hii mbingu tunaing'ang'ania ni hiyo. Tunaingia mbingu moja. Mimi nilikuwa natusi watu, kumbavu, jinga, mende wewe. Alafu wewe hukutukana mtu, tunaingia mbingu moja. Hata wewe utakuwa na maswali na Mungu, lakini Mungu ulize. Twende.
wasiotii wazazi wao,
Hata ingine nisikia mwingine akiambia mwenzake, kama mimi nilishinda wazazi, wewe utaniweza? Yesu, unaona Yaani anakurifaa kama yeye ni bondia kwa mamake na kwa babake. Lakini kumbuka kuna msemo unaosema, hauko kwa Bible lakini uko kwa nchi ya Kenya, unaosema asiyefunzwa na wazazi ulimwengu itakufunza vizuri. Si ni vizuri? Wewe ukiiba nyumbani, mama hufanya nini? Anakuja anakuchuna masikio, si ndio? Ukiiba hapa Mishomoroni wanafanya nini? Sasa nani anakufunza vizuri? Si wa Mishomoroni? Sasa mama amekushika tu masikio. Hata wewe kijana kako kakiiba kakiwa kadogo, unakashika tu na kapiga kofi, wacha wizi wewe, na kanaenda. Lakini sasa wacha kaibe. Kuna kijana hapa Falcon alikuwa anaitwa Abdul ama alikuwa anaitwa Musa. Ni rika ya kina Shaki, si ndio? Aliuawa last year. Last year. Eh? Wa 21. Eh? That year.
Mwaka juzi.
Oh, mwaka juzi. Asante mzee. Sasa kijana mdogo ameshikana na kurupu mbaya, wameenda wameiba, wenzake wana mbio, yeye hana mbio. Aliposhikwa hakuna kitu aliongea, ni tairi na mafuta. Mama alikuja kuokota machifu. Sasa wewe wale mnasema mimi nimeshinda wazazi, who are you? Who are you to correct me?
Wewe ni nani urekebishe?
Ati pastor. Mpaka nilisikia mwingine akisema ati wacha hiyo nisiseme kwa maana bado iko kwa mtandao. Mtaenda kuitafuta na mtaipata. Wacha hiyo niende. Alisema kwa mtandao wake. Na nikajua kweli kumbe kiburi kilichoshinda wazazi bado kipo. Wacha nikwambie kitu. Ukiona mtu anaitwa mchungaji, hata kama si Pastor Emmanuel, amekushauri kwa kitu,
Yes.
usikawie kufanya vile amesema. Hapo mbele mbele unakokwenda kutakuwa na majuto na vilio. Tuendelee.
Wasio na shukrani,
Aha, twende.
wasio safi.
Sio safi.
Mstari wa 3, wasiowapenda wakwao.
Yaani hata mwingine si msafi. Sio msafi wa kimwili peke yake, si msafi hata kwa maneno. Anatoa neno lolote bila kujali. Halo? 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 Hilo neno nalotoa umelichunguza, limeumiza mtu ama halijaumiza mtu? Tena mtu anasema mimi nakuanga tondikea. Maisikia mtu kama huyo? Mimi nakuanga sio msafi. Na kweli wengine hata si wasafi wa maneno na pia si wasafi wa kimwili hata nyumbani. Saa hizi ukienda nyumbani utakuta wamama sufuria iliyopika jana sima imsukumwa chini ya kitanda, kwa maana tunaishi katika nyumba zinaitwa sio single room. Inaitwa self ni self confusion, kwa maana unalala na mtungi wa gasi uko hapa, unalala na sufuria. Yaani hata ukiwa kitandani unaweza papasa sufuria na ukaipandika kwa nini, kwa gesi, na uko kitandani. Unaweza kuwa kitandani na ukachota maji ya kunywa hapo hapo, maana meza iko hapa hapa. Store ni hiyo hiyo, jikoni ni hiyo hiyo, bedroom ni hiyo hiyo, sitting room ni hiyo hiyo. Hata sitting room inaweza kuwa kitanda tu. Mimi nikioa mke wangu sitting room ilikuwa ni kitanda tu. Natandika vizuri, alafu nimeweka mattress mzuri. Sasa hiyo ndio watu wanakaa. Lakini nilipooa nikapata mzee mmoja akaniambia, usiache watu wakiketi kwa kitanda cha mkeo. Sasa nikaweka pasia na nikanunua stulu ngapi?
Vya jana na mama hapa ni msafi, lakini maji yamefura mapofu mpaka inafanya pupu. Ukiingia kwa nyumba unafikiria ni kama watu waliua panya mwaka juzi wakatupa, mpaka wanamuuliza nasikia kama kuna kitu. Sasa wengine huwa waongei, mimi nikiingia nitaongea. Wengine huwa waongei, akiingia anasema hii nyumba ina joto, niwekee kiti nikae nje. Si joto. Mama, uvundo umefukuza mgeni. Hata usiposema amen, message imefika nyumbani. Na wengine hii pasia iko hapa hii. Hii kamba hii ya pasia, mnaijua? Kuna vitu wanaanikanga hapo. Mnavijua? Sasa hii vitu vimeanikwa hapa vina maji, sufuria ziko hapa, tunapikia hapa. Hii maji inatondoka, inarudi kwa sufuria ama inaenda wapi? Wasio wasafi. Niseme ama ni aje? Vijana ndio wanasema niseme, maana hawajaoa. Ukila ukimaliza inuka na vyombo. Mimi mke wangu akinipata nilikuwa nikipika nikimaliza na inuka na vyombo saa hiyo hiyo. Vyombo vinalala visafi. Nikipika sima nikimaliza naiweka maji. Nikikula nikimaliza nikipumzika 30 minutes, hiyo sufuria ishakuwa tayari. Naosha vyombo, naosha na sufuria. Na sufuria yangu ungeipata huko chini iko na ile nyeusi, ile nini? Inaitwa nini? Hiyo weusi huku iona unafikiria yatoka tokani saa hiyo. Sasa wewe vile mke atakuja kama utaoa, hivyo ndivyo mke ataendeleza that generation.
Yes.
Yaani sufuria inakuwa nyeusi mpaka mahali chakula inapikiwa ndio peke yake pako white. Lakini uko town unatumia gas. Uko town unatumia makaa. Lakini sufuria imekuwa nyeusi. Nje si shida, nje si shida, bora ndani kuwe kusafi. Tuendelee.
Wasiopenda kufanya suluhu,
Wasiopenda kufanya suluhu wakikosana, si nilikwambia mmoja alikosana na mwenzake hapa, akiambiwa rudi tuongee, akasema nini? Kwendeni huko. Aha.
wasingiziaji, wasiojizuia,
Wasingisiaji, wasiojizuia, yaani hata anakusingizia jambo na inakuwa hivyo. Ama hujawahi singiziwa? Hujawahi? Hujawahi singiziwa? Utasingiziwa na mtu akushonee nguo ikufanane. Utajaribu kuifua hiyo nguo, hata ukijaribu kufua watu wanasema lakini hii ni yako. Aha.
wakali, wasiopenda mema.
Wakali, wakali wasiopenda mema. Ukianza kumuuliza yeye ndiye wajua, anafoka. Na kwa nyumba mara nyingi hata inakuanga hivyo. Mkikosana, mke akitaka kujua ukweli wa makosa yako unakuanga mkali. Ulikuwa na mengine? Mimi na wewe sema tu, wacha haya. Wewe sema kule unatoka na kule unaenda. Acha kuwa mkali. Hata wamama wengine akichelewa kazini akifika nyumbani hataki kuulizwa alikuwa wapi. Halo? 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 Wamama mpo? Mpo? Umemaliza?
Mstari wa 4, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Aha. Asante. Sisi ndio tuko kanisani na sisi ndio tunajua watu wenye wana afya mimba huko nje. Jamani, mtoto wangu alipata mimba na yuko shule. Jamani, nisaidie mama fulani. Mimi nitakusaidia lakini usiseme.
Usiambie mtu hata kanisani. Tafuta tu 10,000 nitakupeleka mahali. Wewe na muuaji wa kutunga watu visu mama, mko same level. Yaani wewe ndio unajua mahali mimba zinaaviwa na wewe ndio unaomba hapa mpaka unaingia kwa Luka. Sasa hiyo Luka unaingia unakuanga unapeleka watu kule. Nakuuliza. Wewe ndio watamani ndoa za watu zivunjike na wewe yako iko tu. Mwanaume akikutesa mtoke, muache, muache, akiachwa aachike. Wewe nao ukiachwa utaachika. Halo. Wewe utaachika ukiachwa. Na wewe mwenye unashauriwa kuitoka ndoa yako, unaitoka tu kimasiwa masiwa tu. Unaenda wapi? Huyu anayekutoa ana dada yake nyumbani, anataka kumleta kwa wewe mzee. So akikwambia toka, mwambie nenda ambie dadako hapati mume hapa.
Yes.
Suseme amen. Suseme amen. Umemaliza? Siku za mwisho hizo. Roman 6:1 inasema basi tuendelee kutenda dhambi kwa maana neema iko. Na wauliza swali, tuendelee kutenda dhambi kwa maana neema iko? Roman 6:1.
Kitabu cha Warumi 6:1 nasema hivi: tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Asante, tulia.
Amen.
Na kuuliza, tusiti kudumu katika dhambi maana neema ipo. Halo Jerusalem, tuendelee na dhambi kwa maana tuko kwa neema, si ndio? Sasa mafuriko yaja Mombasa. Mumeona ya Nairobi eh? Mliona kwa TV? Ile ilionyeshwa kwa TV, walionyesha picha nzuri nzuri. Ingia Facebook kama una rafiki wa Nairobi, ama ingia Facebook tafuta mafuriko ya Nairobi uone vile mambo yalifanyika. Mtoto anaenda na maji na analia na maji juu ya maji. Mama anapambana hivi na maji na anaenda na maji. Hakuna mtu wa kumuokoa. Watu wako kwa gari wanaingia ndani ya maji, wanafikiria wataponea, gari inalala, inawafunika na hiyo maji. Unakufa ukiwa unaangalia hivi hivi. Dhambi, dhambi. Wapendwa, kama sisi hatutaabudu Bwana kwa roho na kweli, sisi ndio tunachangia Kenya ikiendelea kuwa na machafuko. Kama hakutakuwa na utofauti wa mtu wa kanisani na mtu wa nje, basi Mungu akimaliza Kenya anaimaliza kwa haki.
Yes.
Ni nini Mungu anaweza jivunia kwako kama mlokole na wale walio nje? Kama ni kupeleka mumeo mbio kwa nyumba, wewe na mtu wa nje mkoseni. Mpaka unamtusi majirani wakisikia, wewe mwanaume gani wewe, mwanaume suruali. Yaani hatumeokoka. Hicho kinywa cha kusema mema ndicho kinywa cha kusema mabaya. Sasa kwa mfua nguo, mbona uko na yeye? Si uondoke uende kwenu. Halo. Halo. Tuelewana? Ama mnipati? Wa mama, asifiwe Yesu. Aliko Mulungu. Aliko Yesu. Mnaendeleaje? Mbona mnajifanya mnalala na mimi naongea na nyinyi? Mumeo mkiwa nje usimuonyeshe udhaifu wake wa ndani. Ingia kwa nyumba ndio muonyeshe udhaifu wake. Hata kama we ni mama Simba, wewe wika kwa nyumba, usiwike nje. Na kuna wanaume upigwa lakini hawasemi. Hata wengine wako hapa mwapigwa na msemi. Semeni tuwasaidie, mtakufa mapema.
Mama Joy, huyu pastor anakula viboko na asemi. Ama natanganya? Natanganya? Kuna wamama hapa pilipili, hapa pilipili. Lakini akiwa kwa presa ni washe. Twende chini, twende chini. Ngoja afike nyumbani. Hata wengine wao wangoje wafike nyumbani, wanaanzianga waume zao hapo nje. Macho imetoka. Mpaka naangalia nashindwa, huyu ni yule tata. Na wale wenye wazee wako hapa, wakishatoka hapa. Endelea mstari wa pili.
Mstari wa pili nasema hivi: hasha, sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? 3. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Asante. Na sisi tuenende katika upya wa uzima. Tulipobatizwa tulibatizwa na maovu. Tulipoamuka kwa ubatizo, maovu tumeyaacha, hasira tumeacha, vita tumeacha. Amen. Na hata wewe pia mzee unayehangaisha mtoto wa wenyewe nyumbani, huyo mtoto ana wenyewe. Yaani huyo mama hanywi maji. Ulipobatizwa maovu ya kina baba yaliisha. Yaani wewe mkono wako ni mwepesi tu kutandika watu wewe, na wewe ukitandikwa. Na siku hizi wamama wamejitengenezea sheria ziko hivi. Ukiwekwa ndani ndio utajua sheria za wamama ziko hata kuliko za wanaume. Wacha vile wanasemanga I know my right, huko utajua my right. Halo? Muulize huyu mzee, atakwambia. Mwanamke akikushtaki tu na ile sheria ya wanawake umempiga. Mimi sikutishi, lakini ishi na mkeo kwa upendo. Huyo pia ni mtu kama wewe, anasikia uchungu kama wewe.
Yes.
Halo? Halo? Kwani mnafikiria hata mimi pasa? Si wakati mwingine tunakosananga, hata mimi natamani ni, lakini nasema kwani mimi ndio situlizi roho? Kwa nini wewe usitulize roho? Ha? Hakuna ndoa yenye haina nini, haina vita. Lakini uliza hao watoto wangu kama wamewahi sikia tukigombana, watakwambia hawajasikia. Hatugombani ovyo ovyo, tunagombana wakati tuko wawili. Tunagombana mpaka tunatoleana jicho. Na tena ukipisha hodi tutakukaribisha vizuri. Karibu. Oh, haleluya, haleluya. Maandiko ikasema fanyeni kila jambo katika Bwana. Kila jambo katika Bwana. Wewe unalifanya katika Bwana. Kombana katika Bwana, usiumize mwenzako. Wewe mtoa mwenzako meno, kesho atakula nyama na nini? Hiyo ni kukaa katika Bwana. Ha? Wanaume wengi wanakufa kwa sababu unajua kuna wanaume hawajui kujitetea na mdomo, wanajua kujitetea na sasa. Na nyinyi redio zenye hazina makapunguza hapa. Nyinyi redio punguza. Sasa huyu kunyamazisha redio ni kuibu. Unajua kuna redio ingine haina switch ya kuweka off. Haitotoe betri ama uikonge pa na inyamaza. Sasa wewe usiwe hiyo redio ya kukongwa ndiye nyamaze. Vile ulibatizwa, wacha maovu yote yakufe na wewe na ufufuke vizuri.
Yes.
Na Yesu Kristo.
Amen.
Na kama hukubatizwa vizuri, Jumapili ijayo baada ya ibada tuko na ubatizo.
Yes.
Uje tukubatize vizuri.
Amen.
Wewe unatishia wenzako nitatoka, nitatoka. Unatoka unaenda wapi? Hata huko kwenye unaenda kuna mke, huko kwenye unataka kwenda kuna mke. Wewe unataka kwenda kuwa mpango wa kando na umetoka kwa ndoa yako. Ha? Mimi siku moja utakuja hapa unikute siko, uende wapi wewe? Uende wapi? Unaenda wapi? Muulize mwenzako unaenda wapi? Hata kuna wazee pia wanasemanga nitatoka. Muulize huyo mzee, utoka uende wapi? Wewe mzee mzima wewe. Mama akufukuze unaenda wapi? Mtakuta kwa hii nyumba nimetoka. Mimi mtajua tu si niko mimi nitakuwa nimetoka. Uende wapi wewe? Sisi tulikuwa tunavurukana tunafikishana mwisho. Ananiambia hapa naitwa sitoki. Na mimi namwambia utoke, utoke, sitoki hapa. Lakini kama unajisemeanga nitatoka, nitatoka, siku moja utatoka bila kujua. Wewe umewahi ona mtu ametoka kwake hakujua akitoka, akifika kwao amemaliza wiki ndiye anajua kumbe alitoka kwa ndoa. Tena anaanza kupeka, aki sweetie, mimi nilikuwa nimekuja kutembea. Ukutembea umebeba kila kitu ulienda kutembea. Aki nimeona maovu yangu, sasa najua makosa yangu. Wajanga kuwa mwepesi wa kubeba beba mabegi. Saa yote mabegi south, east, north. Halo. Alafu wenye tunahangaisha ni watoto. Ama hujawahi jiuliza hivyo? Wewe unajisikianga tu unajipenda wewe tu, hutaki kujua watoto wanamisi baba yao. Na wewe mzee unaacha familia, unaenda kwa familia, kwa ndoa nyingine huko, unaacha watoto wako. Usikii kama wanasikia tamaa ya baba yao. Mke ni mzuri kwa mwaka mmoja, mwaka wa pili lazima mke na yeye aonyeshe makucha yake. Hata umbwa ukiipiga ukiipiga ikifika kwao inakurudisha wewe sasa kweli. Sasa mke mwaka wa kwanza unampiga unampiga, mwaka wa pili na yeye anaanza ku. Sasa please. Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa na mwanangu hapa alikuwa hatari. Mzee alikuwa asemi nge. Akisema nge anafunikwa nga, ananyamaza. Na kwa mahubiri haya akawa mzuri. Acha vile mnasema wazee hapa ati wewe unajua karate. Yeye naye anajua kung fu. Sasa wa karate na kung fu, maana wa kung fu anapepea mpaka juu ya hewa kama papa. Sasa mzee alijua karate lakini akakutana na wa kung fu. Siku moja mzee huyo akaniita akasema, Pastor, mimi naomba mshirika wako na wewe muende tu. Mchukue muende. Na mzee mwingine naye akawa anatishia mwanangu mwingine hapa, ati anamtishia na kakisu. Anakuja na kakisu kadogo na mama naye anachukua ile ya mboga kubwa. Ambia hapa ukinitunga na mimi nakumaliza. Na mzee akiangalia mama kweli amekula ako na misuli. Unajua wanawake wako na nguvu hapa. Hapa kwa mikono mwanamke akikushika hivi utoke. Mwanamke na kiwete mwenye hana miguu wanakuanga na nguvu. Maana mwanamke nguvu zote ziko katika kufua, kubeba maji, nguvu zote ziko hapa. Sasa wewe utatamani urushe teke na wamekushika. Alafu wengine ni wazuri kwa heti, anakupika heti mpaka unafikiria amekukonga na nyundo. Sasa unaenda njiani ukiangalia kama damu inatoka, kumbe ni jasho. Mzee anaenda akiangalia kama ni damu, kumbe ni jasho inatoka.
Tuangaishe sisi tuwe ndio namba 1 wa kuonyesha mfano kwa watu wa nje ya kwamba tuko katika wokovu.
Amen.
Nikushauri hivi, hata kama mzee kwa nyumba huwa haongei, lakini mkipatana nje akusomee, nyenyekea. Usianze kumwambia si utanipata nyumbani, si utanipata nyumbani. Yaani wanajua tu nyumbani wewe ni moto. Halo? Hatutaishi maisha ya kupigana kwa ndoa. Tutaishi maisha ya kushauriana na ndoa ifanye nini?
Amen.
Na ndoa ifanye nini? Tuwe provider wa familia zetu.
Yes.
Watoto wa mitaani wanaongezeka kila wakati kwa maana hatukui provider. Familia ikiongezeka, mzee anaamua kutoroka. Mama naye anakaa na mizigo ya watoto, anaona na mimi hii mizigo si kutoka nayo kwetu. Anaondoka anaenda Warabuni. Watoto wanakaa kaa, wanaingia mtaani. Watoto wenye wako mtaani wengi wako na baba na wako na mama. Ni kwa sababu tu ya kuwatelekeza. Msifikirie watoto wako mitaani wote walifiliwa na wazazi. Wengine hata watoto wetu tuko hapa lakini hatujui. Maana ulikuwa na mtu ukampa mimba ukamwacha, hukujua. Kumbe katoto kako ndio kanakuanga kwa street kanakuambia nisaidie na mkate, wewe unamwambia kwenda huko. Kumbe unachukua mtoto wako. Na mtu atatoa
Yes.
habari zake mwenyewe.
Mbele za Mungu siku hiyo inakuja.
Mimi huwa nawaambia hivi. Mtu anaweza sema mimi nilifanya usherati lakini sikuzaa nje. Kwa nini? Ati nilikuwa mwerevu, nilitumia protection. Asante sana. Hiyo protection uliyofanyia ukatupa kwa pipa ni mtoto ulitupa nje ya hewa. Siku ya Bwana kurudi, laini ya familia yako ikisimama, utakuta mtoto wako ndio mwenye unaitanga namba 1. Kama wangu vile ni Trisa ama Esron. Huenda Esron ataambiwa we Buda uko namba 38. Anamwambia hapana, mimi ndio nilikuwa first.